Kupitia kliniki yetu hii, wananchi wameweza kupata elimu namna bora ya kuweza kupata huduma za kiserikali, na huduma hizi kwa kweli zinatolewa bure kupata ushauri, na kama kuna gharama za huduma zipo kwa mujibu wa utaratibu wa kiserikali, na huduma hizi ni rahisi. Lakini mbali na kupata elimu hiyo ya upataji wa huduma, tumeweza kupata kero ambazo ni kuu na ni za msingi kupitia idara na taasisi zetu za serikali. Baada ya kuchambua malalamiko ya wananchi tuliowapata na kero mbalimbali, tumeweza kupata kero za msingi 346. Na kero hizi nizishukuru taasisi zote zilizoshiriki kwenye kliniki hii. Tumeweza kuzitatua kero hizi kwa asilimia 65, kwamba migogoro, changamoto na kero mbalimbali tulizozipata baada ya kuzichambua zimepatiwa majibu na ufumbuzi wa kudumu kwa asilimia 65. Asilimia iliyobaki ni yale malalamiko ambayo ni ya msingi lakini yanahitaji kushughulikiwa na mamlaka zingine za juu. Kwa mfano ni malalamiko ya kimahakama na tumewapa na ushauri wa namna ya kufanya. Lakini kuna kero zingine zinahitaji kwenda site. Kwa mfano migogoro ya ardhi, ya mipaka na kero zingine zinazofanana na hizo, ambazo baada ya kufunga kliniki hii, hatua nyingine inayofuata sasa ni kuandaa utaratibu wa kuweza kufika kwenye zile kero ambazo zinahitaji wataalamu, tuende site tukatatue migogoro hiyo. Ni matumaini yangu tumeandaa ratiba nzuri. Tuna kero kwa mfano kupitia DAWASA, wananchi wanalalamika kwamba namna utaratibu wanaounganishiwa maji kutoka mfumo wa visima kwenda mfumo wa DAWASA ambao uko chini ya serikali wanalalamikia. Kwa hiyo mapema tu kuanzia wiki ijayo tutakuwa na DAWASA kwenye maeneo yale, lakini tutakuwa na watu wa EWURA ambao wao ndio wanatoa bei elekezi za huduma za maji.